Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, leo kuna jambo kubwa ambalo umeliandaa hapa Dar es Salaam, tena hususan hapa tuko Temeke. Hebu tuambie kipi ambacho kimesababisha mafanikio ya shughuli nzima ambayo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo?
Mafanikio makubwa yanatokana hasa na uongozi thabiti, uongozi thabiti wa Mheshimiwa Mufti, uongozi thabiti wetu sisi kama mashehe wake tunaomsaidia katika mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyoona hadhara kubwa inaonyesha ni namna gani Waislamu wanatuelewa, Waislamu wanatukubali, na ndio maana unaona mafanikio ya kiasi hiki. Na umesikia hotuba ya Mheshimiwa Mufti ambayo ni hotuba elekezi, imekusanya mambo mengi juu ya sala zima la amani na mahusiano, juu ya sala zima la kufanya kazi, kwamba sasa uchaguzi umemalizika wa Tanzania tufanye kazi. Lakini pamoja na uchaguzi kumalizika, watu pia wasameheane, kwa sababu kuna kukwazana, watu walikwazana. Ni kipindi cha mpito ambacho hutokea kutokea, lakini baada ya hapo watu wanasamehe yaliyopita, wanajenga nchi. Kwa hiyo Watanzania tujenge nchi, na sisi na hasa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati za amani, nimefarijika sana kuona viongozi, maaskofu, mapadri, wachungaji wakihudhuria kwenye sherehe za Waislamu, na hata sisi pia huwa tunahudhuria katika sherehe zao. Ni jambo jema. Kuna sherehe ambazo tunaweza kuhudhuria na kuna sherehe ambazo hatuwezi kuhudhuria, na wao pia kuna sherehe ambazo wanaweza kuhudhuria na kuna sherehe ambazo hawezi kuhudhuria. Lakini kama maulidi wanaweza kuhudhuria na wamehudhuria viongozi wa dini nyingine, kuonyesha mshikamano, kuonyesha utaifa wetu. Kwa kweli ni jambo ambalo linaleta faraja sana kwamba umoja wa kitaifa Tanzania unaendelea kuimarika na hakuna mtu ambaye anaweza kutugombanisha kwa misingi ya dini. Tuko imara, kamati zetu za imani ziko imara, na mashekhe wanafanya kazi nzuri juu ya swala zima la mahusiano. Maaskofu, wachungaji wanafanya kazi nzuri kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo na hii inaonyesha rahmatan lil alamin, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa viumbe wote, si kwa ajili ya Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu aliwapa amani. Si binadamu tu, hata viumbe wengine, wanyama na kadhalika, aliwapa amani. Huu ndio Uislamu, ndio samahatul Islam. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, pia umepata nafasi ya kumwalika Mufti wa Burundi. Nini hasa ambacho kimekusukuma ukamwalika Mufti wa Burundi mpaka leo hii amezungumza mambo makubwa hususan katika nchi yetu ya Tanzania?
Burundi ni ndugu zetu, ni majirani zetu na ni ndugu zetu. Tunao kule ndugu zetu Waislamu ambao wako kule, hasa Ahlus Sunna wal Jamaa, katika kuimarisha yale mahusiano, kwamba tumewaalika na sisi tutakwenda Burundi. Tumewaalika kwa lengo la kuleta mahusiano, kwa lengo la kuimarisha pia amani za nchi zetu, kujuana. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu ameumba mataifa haya na makabila mbalimbali ili tupate kujuana kwamba huyu ni Mburundi, huyu Mkenya, huyu Mganda, huyu Mzaire, huyu Mkongo na kadhalika. Mungu ameumba hivyo ili tujuane. Kwa hiyo tunapoalikana hivi tunaimarisha umoja wetu wa Kiislamu.
Naam, hebu neno lako la mwisho katika wale ambao wanapenda kugawanya dini na hasa kuleta maugomvi, kutengeneza mfarakano baina ya mashehe kwa mashehe na viongozi wa misikiti, nini neno ambalo unaweza ukawaambia?
Wakati huu tulionao si wakati wa kuwagawa Waislamu. Mashekhe wasitumie fursa na majukwaa walionayo kuwagawa Waislamu kwa namna yoyote iwavyo, iwe kwa madhehebu au kwa taasisi na makundi tulionayo, tusikubali kugawika. Haya makundi ni tashili tu ya kila mmoja aweze kufanya khidma juu ya Uislamu, kurahisisha tu kwamba hii ni taasisi kadha, ile taasisi kadha, ili dhehebu kadha, lile dhehebu kadha. Yote ni kurahisisha tu Uislamu, na katika samaha ya Uislamu kuwa hivyo. Kwa hiyo mashekhe na wahusia sana kwamba tuwalete Waislamu pamoja. Tumetofautiana kimadhahib na makundi mbalimbali, Lakini hayo hayatufarakanishi. Kufarakana ni haramu, kukhtalifiana ni jaiz, inafaa, inajuzu aqlan wa shar'an, ni lazima tukhtalifiane, ndio Mungu alivyotuumba. Lakini kufarakana ni haram, ni jambo ambalo tusiruhusu hata kidogo.
Nashukuru sana mzee wangu. Wakati huu wa mwisho katika kumalizia shughuli, naona umewabakisha watu wa twarika. Hebu niambie nini ambacho kimesababisha mpaka waweke watu wa twarika sasa kwa wakati huu?
Watu wa tariqa ni lazima wabaki kwa sababu ni ada yao kwamba baada ya hapa usiku wa manane wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Tariqatul Qadriya watakuwepo hapa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, Mungu amewasifia wacha Mungu usiku wa manane wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tariqa ndio adab, tariqa ndio adab na tariqa ndio dini. Kwa hiyo ndio maana tunawapa nafasi watu wa tariqa kwa sababu wanafundisha maadili, wanafundisha dini, wanafundisha akhlaq. Kwa hiyo tunawathamini kwamba ni watu wa Mungu. Naam.
Na mzee wangu mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina sana.
Umefanya jambo kubwa, basi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nafasi yako.
Amina, asante sana.
Amina, mimi nakushukuru.
Mungu awabarikie katika kazi zenu insha Allah.
Amina, mimi nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Haya, asante.